Miaka 14, nasoma katika shule ya sekondari Mnazi Mmoja, nipo katika kidato cha kwanza B, naishi Kigamboni. OVAH ni taasisi iliyokuja shuleni kwetu ili kutufundisha mambo mbalimbali kuhusu Elimika na Mwajuma. Walivyokuja shuleni kwetu mimi niliipenda, ndio maana nikajiunga katika Elimika, programu ya Elimika na Mwajuma. Walitufundisha kwa wiki kadhaa, walitufundisha mambo mengi, lakini katika ambacho nilikielewa na nilikuwa interest nacho ni rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono walifundisha mambo mengi, lakini walipotuwekea video ilinielimisha zaidi. Katika video hiyo kulikuwa kuna profesa na binti ambaye huyo profesa alikuwa anataka amfanyie rushwa ya ngono. Huyo binti alikuwa amefanya mtihani wake, lakini huyo profesa akawa anataka kama amfelishe ili tu akubali mambo aliyokuwa anayataka kumfanyia. Anamwambia sijui aende sijui wapi, aende hotelini, sijui aende wapi. Ilinifunza mambo mengi kama mwanafunzi, maana na mimi najua nitakuja kupitia mambo hayo, labda nikifika chuo au nikifika point fulani atakuja kunitokea kama hayo. Kwa hiyo nimeelimika na nimepata ujuzi, kama nikitokea jambo kama hilo nijue pa kwenda kustaki na pa kwenda kuripoti.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Amani, na umri wa miaka 17, nasoma shule ya Mnazi Mmoja Secondary, kidato cha tatu, naishi Kinyerezi. Kwanza nashukuru sana kwa kunielimisha na kunipa elimu kwamba kuna mbinu fulani ya kuzitumia unaweza kumfanya mtu asiweze kutimiza lile kusudio aliyokuwa anataka kukusudia, kuzuru wewe, kuzuru mfano kama kubaka, kunyanyasa kivyovyote ni kwa kijinsia. Kwa hiyo nashukuru sana Elimika na Mwajuma kunisaidia na mimi na jamii yangu kuwaelimisha. Mimi na jamii yangu kuwaelimisha zaidi kuhusiana na mambo yanayopelekea jamii yetu, jamii yangu ninayoishi mimi hapa. Niliwaelekeza na mambo yale wakayafuata. Kwa hiyo sina zaidi, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Abubakar Mwisho Abdalla, nasoma na miaka 14, nasoma kidato cha kwanza, naishi Magomeni Mtambani. Elimu ya Elimika na Mwajuma imetusaidia sana katika jamii yetu na hata pia shuleni. Mtoto mdogo haruhusiwi, yani mtoto mdogo ambaye hajapitiliza miaka 18 haruhusiwi kuoa. Yaani hilo inakuwa sio sawa, ni kosa la sheria, kwa sababu ukimuoa yule mtoto mdogo unakuwa umempotezea malengo yake, na hata kuja kuyakumbuka yale malengo yake, atawaza tu ile ndoa yake. Baada ya hapo utakuwa yani umemkatiza kitu ambacho chokuwa anatarajia, kama anatarajia kuwa rubani, daktari, injinia, hata mwanajiografia, hata mwanasayansi, utakuwa umempotezea nini malengo yake. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwamba watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18 hawaruhusiwi kuolewa. Hata kama mzazi katoa idhini, inabidi tumpe ushauri kwamba huyu mtoto anakuwa na malengo hata ya kuwa rais, daktari, injinia. Kwa hiyo haruhusiwi kuolewa ndani ya umri wa miaka 18.
Kwa majina naitwa Rehema Haji. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya Mnazi Mmoja Sekondari. Nipo kidato cha kwanza na miaka 14, naishi Magomeni. Katika programu ya Elimika na Mwajuma nimejifunza rushwa ya ngono, tamaduni za ubakaji. Katika rushwa ya ngono na tamaduni za ubakaji, mimi nimeweza kupata elimu ya kujua rushwa ya ngono inakuwaje na tamaduni za ubakaji pia zinakuwaje katika jamii. Programu ya Elimika na Mwajuma inaweza kunisaidia mimi na jamii yangu. Kwa mimi binafsi inaweza kunisaidia kuwa na uwezo wa kuelezea, kumwambia mtu mwingine nilichojifunza. Kwa mfano, ndoa za utotoni. Kwa mwanafunzi au mtoto yoyote anatakiwa kusoma na sio kuolewa. Katika kusoma ni haki ya mtoto. Kwa hiyo tunavyowawezesha watoto katika umri mdogo, Sio haki yao. Na mwanafunzi kama mwanafunzi anaweza kutoa taarifa katika kituo cha polisi ama kupiga simu za OVAH akapata msaada wa kisheria zaidi ili kuweza kumsaidia kuepukana na zile changamoto.
Kwa majina naitwa Emanueli Mfaume Mfaume, nasoma shule ya sekondari Mnazi Mmoja, kidato cha kwanza, naishi Vingunguti na umri wa miaka 14. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunashauriana katika vingi sana. Kuna siku alikuja akaniuliza, hivi katika changamoto ulizokutana nazo umeshakabiliana nazo? Nikamwambia kwa kutumia msaada wa jamii pamoja na familia yangu. Akanambia mimi na changamoto. Nikamuuliza changamoto gani? Babangu anataka aniozeshe. Nikamwambia kwamba kwa nini baba yako aweze kukuozesha wakati anajua kwamba wewe bado unasoma na una malengo mengi itabidi uyatimize, na ili mradi uyatimize malengo yako itabidi usome. Akanambia kwamba ndio hivyo babangu ameshaamua. Nikamwambia kwa hiyo kama ndo babako ameamua, kwa hiyo na wewe mwenyewe umekubaliana nalo? Akasema kwa mimi tayari siwezi kukubali. Kwa hiyo sasa tafanyeje? Kwa sababu ni babangu na nikiweza kukataa atakuwa na uwezo kunipiga, hata hivyo kunifukuza, nikakosa malazi, makazi pamoja na huduma zangu nyingine. Wakati nimeingia shule ya sekondari Mnazi Mmoja, nilipofaulia hapa, niliweza kukutana na program ya Elimika na Mwajuma ambayo ilikuwa imeletwa na taasisi ya OVAH. Kwa kuwa niliweza kuelewa, kusikiliza kile kinachofundishwa, maelekezo niliweza kwenda kuyafanya, na kweli nikaweza kuona faida. Na kwa baadhi ya watu ambao walihitaji msaada, kwa watu ambao hawana sehemu ya kwenda kuambia, niliweza kuambia kwamba kuna taasisi inaitwa OVAH, hiyo ipo kwa ajili ya kukusikiliza changamoto zako na kuweza kufanyia kwa haraka zaidi.
Majina naitwa Latifa Sadiki Kibuga, nasoma na umri wa miaka 14, nasoma katika shule ya sekondari Mnazi Mmoja, nipo katika kidato cha kwanza Q, ninaishi Magomeni Mwembechai. Katika jamii yangu kuna changamoto mbalimbali ambazo niliziona. Changamoto hizo ziliweza kuniumiza sana roho, lakini sikuweza kujua jinsi gani naweza kuwasaidia jamii yangu na mimi hata mimi mwenyewe. Lakini namshukuru Mungu, kuna siku ikaja taasisi ya Elimika na Mwajuma. Taasisi hii iliweza kunifundisha mimi jinsi gani naweza kujikinga na maadui dhidi ya kunifanyia ukatili wa kijinsia na hata jamii zangu na wenzangu wengine ninaosoma nao. Nilichopenda zaidi katika taasisi ya Elimika na Mwajuma, kuna video ambayo inaonyesha kwamba kuna tamaduni za ubakaji katika jamii. Tamaduni hizo zinachangia, mara nyingi huwa zinachangia mtu kukosa jinsi gani, anakosa jinsi gani anaweza kujitetea pale anapokuwa amefanyiwa kitendo hicho. Na ninaishukuru sana taasisi ya OVAH kwa sababu imeweza kufanikisha mambo mengi katika jamii, imeweza kunisaidia mimi kujikinga na maadui, mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Hamisi Sina Kitu Juma, na miaka 13, nasoma shule ya sekondari Mnazi Mmoja, naishi Buguruni. Katika programu ya Elimika na Mwajuma tuliona pale ule mtoto alivyokuwa ananyanyaswa katika ndoa za utotoni. Vile ilinijengea mimi kuhusu kuweza kuelimisha jamii yangu kuhusiana na ndoa za utotoni, kwa sababu ukiingia katika ndoa utotoni unaweza ukapata mateso, unaweza ukanyanyaswa, unafanya kazi ngumu, unafanyishwa kazi ngumu, na pia unaweza ukapata madhara mbalimbali, magonjwa mfano ukimwi unaweza ukapata, unaweza na ukapoteza hadi maisha.